Mikataba kama hii inamuweka Mo Dewji mashakani. Ni maneno ya Alex Ngereza. Kwa mjibu wa mchambuzi wa soka hapa Tanzania, Alex Ngereza anadai kwamba Simba ni next level kwenye nchi hii. Dili kama hili huwezi kuliona kwenye timu nyingine yoyote kwenye nchi zaidi ya Simba. Ndio maana mara nyingi nasema Simba ni timu ya mfano, timu nyingine zinatakiwa kujifunza kutoka kwa Simba. Ingawa mikataba kama hii inamuweka Mo Dewji mashakani kwa sababu haiwezekani timu inaweza kuingiza bilioni 20 kwa miaka 3, halafu mtu anataka kuweka bilioni 20 kwa hisa za asilimia 49. Anatakiwa kuongeza fedha, no doubt kwenye hili. Yanga wanapaswa kupokea somo lingine kutoka kwa Simba na hili litakuwa ni somo la hesabu, aliweza kuandika Alex Ngereza akitoa maoni yake baada ya klabu ya Simba Sport Club kuweza kuingia udhamini wa mkataba mnono na kampuni la kubeti kutokea Ulaya ambayo inajulikana kama Betway, ambapo katika mkataba huo Simba ataweza kunufaika kwa takribani bilioni 20 za Kitanzania kwa muda wa miaka 3, ambapo ukigawanya kwa miaka 3 basi kila mwaka Simba itachukua takriban kama bilioni 6 pointi, huku ikidaiwa kwamba kama mwekezaji Mo Dewji anapata mashaka kwa kuwa kama kwa miaka 3 kampuni inaweza kuwekeza kwa bilioni 20 na timu ikaingiza bilioni 20 wakati yeye amechukua hisa 49 huku wanachama amechukua hisa 51, basi inampa mashakani kutokana na hisa hizo 49 alizochukua na amelipa bilioni 20 tu kwa mkataba ambao haukuelezwa ni wa miaka mingapi. Hivyo inampa mashaka makubwa sana Mo Dewji kwamba kama watu wanaweza kutoa kwa miaka 3 bilioni 20, yeye basi kuna namna nitakuwa aongeze pesa zaidi ya hapo, huku akiwa anadai kwamba mpaka sasa ameweza kutumia zaidi ya bilioni 87 kwa ajili ya kuendesha na kuihudumia klabu ya Simba Sport Club, wakiwemo wachezaji, viongozi, mechi na safari ambazo Simba wanazifanya hadi pre-season ambazo Simba mara nyingi amekuwa akifanya nje ya nchi na hata mwaka wanafanya Misri, basi yeye ndio anayegharamia mapesa yote hayo yameweza kuingia kunako klabu ya Simba Sport Club.